Mimi nataka kuambia hapa leo, sisi kama watu wa Western Region tuko na kiongozi anaitwa George Natembeya, na nimeona leo kuna chama ambaye imeleta umaskini katika Western Region inajiita ODM. Umaskini mingi sana katika Western Region. Ukiangalia kule Busia watu wanakulwa na jigas sababu ya hiyo ODM. Ule gavana wa huko Busia fanyangi maendeleo sababu anachukua amri kutoka kwa Raila Odinga. Anaitwa Jamaa. Anaitwa nani? Anaitwa Otuoma. Sasa mimi nataka kusema hivi, na nataka kuongelesha watoto wetu kutoka Western Region. Tafadhalini, before niendelee, wacha nipeane onyo. Kutakuwa na matanga kule Trans Nzoia, na wale watu hawakupeana rambirambi msikanyage huko, wanajijua wale hawakupeana rambirambi, akiongozwa na mzee hakupeana rambirambi, alafu anataka kwenda huko matanga. Sisi huyo mzazi kanyage Western Region. Kule Trans Nzoia, kama utakuwa kule Trans Nzoia na utusi George Natembeya, utatoka bila mguu huko. Hatutakubali mtu yoyote kusimama kwa kule Western akitusi Natembeya. Walai, mimi nawaambia ukweli, na mimi nitakuwa huko kuhakikisha kuwa ya kwamba vijana wako tayari kupambana na yoyote. Sisi tumeamua njia ni ya George Natembeya peke yake. Si nyinyi mnajua tumefuata Raila Odinga ya kutosha, akatupelekwa kwa msitu, atupelekangi kwa serikali, ni kwa barabara. Kwani serikali inakuanga kwa barabara, ni undwanga huko State House. Sasa mimi nataka kusema hivi, sisi kama watu wa Western, mandugu zetu wakubwa ni Wakikuyu. Muachane na watu wa maji wa Jisoti na Wakalenjin huko, hao ndio mandugu yao. Nikimalizia kuongea, nchi hii lazima tuirekebishe, na tutarekebisha nchi hii tu kama watu wawili wameenda nyumbani. Huyo ni William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Hawa watu ndio wamekula hii Kenya. Mimi ni
Nataka uniambie baada ya kufukuza Ruto aende nyumbani, ni nini mtafanya kama watu wa wanatembea? Tupe solution.
Huyu kijana ameuliza swali mzuri sana, na mimi napenda vijana kama hawa. Wale watu wa kufuata Raila Odinga wafikiriange. Angalia huyu kijana ako na akili. Ameuliza George Natembeya akichukua ushukani, ni nini ya kwanza tutafanya? Na mimi wacha niwaambie suluhisho ya kwanza, payslip yote ya wafanyikazi tutahakikisha tumerudisha kwa laini. Hakuna tena mwananchi ataweza kulia mshahara yake ikibebwa ikienda AU. Hatutakubali kitu kama hiyo. Kitu ingine tutafanya tukichukua serikali, kama watu wanatengeneza serikali kutoka huko George Natembeya, tutahakikisha kwa healthcare mwananchi ataenda tena hospitali afukuzwe ati sababu hana pesa. Tutahakikisha kila mwananchi ametibiwa vile inastahili, kama vile Mkenya anastahili kutibiwa. Kitu ingine tutahakikisha kama serikali ya George Natembeya akiwa rais, tutahakikisha kwa ya kwamba matapeli wote wamekula hii serikali, akiwemo William Samoei Ruto na Raila Odinga, pesa hiyo lazima watarudisha. Lazima watarudisha pesa. Hii serikali ambayo tunaenda kutengeneza 2027 ni serikali ya kuhakikisha kupigana na corrupt na watu wale wamekula pesa kwa serikali ya William Ruto tunawajua. William Ruto akiwa na Raila Odinga wamekula pesa ya kutosha, na tunasema hivi, chuma chao kimotoni. Ati mumesikia nikimalizia ati anasema ana consult nani? Huyu mzee aende nyumbani, aende pumzika, aache kusumbua watu.
Mr. Speaker, niko na announcement moja.